The airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down. Ladies and gentlemen,
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station. Radio Citizen. Radio number
Unazungumziaje wokovu wa Cannibal?
Wokovu wa Cannibal kwa sasa ni kwamba bado mchanga. Kwa sababu waga najua mtu anaokoka baada ya miaka 2, 3, 10, 15, unaona. So kwa kwangu kwa sasa kwamba wokovu wake bado mchanga, ila ana muelekeo mzuri sana kwa sababu amesisitiza sana. Jujuzi pia nilimcheki katika interview fulani kwa anatoa mapunchline tu ya Bible. Nikacheki kwamba kweli dogo kala kitabu, unaona. So kwamba namwambia kila laheri. So wacha tuone jinsi tunavyokwenda.
Aha.
Yeah.
Wewe je?
Mimi kwamba niko kwamba sijaelewa ukiniambia wewe je.
Wewe je, katika imani yako? Nazungumza kuhusu imani yako.
Imani yangu mimi kwamba nimeweka kwa Mwenyezi Mungu, na imani yangu iko katika Mwenyezi Mungu, na siku zote nimekuwa kwamba nikimwomba Mwenyezi Mungu na ndio ile ameweza kunitekelezesha mpaka hapa nilipo, na ndio ameweza kunipa nguvu pia ya kulea familia ambayo niliyoko nayo. So nakuaga na imani sana kwa Mwenyezi Mungu. So imani yangu kwamba mimi nimewekaga sana kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Jambo langu lolote ambalo nalifanya namwekaga Mwenyezi Mungu mbele.
Je, Cannibal sasa hivi amekususa labda ukizingatia kwamba ameokoka, labda naona kwamba wewe upo katika tabaka lingine, ama bado Cannibal kwako ni yule yule tu?
Kwangu ni yule yule, sijui yeye kwangu mimi ni vipi, ila kwangu ni yule yule. Hata saa zingine tukiwa naye pengine nataka kufanya fanya mambo yangu bwana, itabidi uishie mshikaji wangu. Unajua watu wanajua umeokoka okoka, alafu onekana uko na mtemi mtemi mimi bwana. Wewe hebu jichanganye bwana, unaona?
Alafu anareact vipi?
So inabidi sometimes pia tu anajichanganya, ila sometimes tuko tu naye, unaona. Sema imani yake imezidi kuwa kubwa kwa uokovu, kwa sababu namuona kila siku anazidi kubadilika.
Je, ashai kuhubiria?
Aliwahi kunihubiria siku moja bwana, da, hiyo siku tuliteta sana nakumbuka.
Kwa nini mteta?
Unaona bwana, hiyo siku tulitoka meeting moja Priski.
Alikwambia nini na kwa nini mteta?
Tukaingia maeneo fulani saluni, mshikaji wetu akatutengeza Madrid hapo. Kufika pale bwana, mshikaji akaniambia, Sharama, wajua ni mshikaji wangu atokea Bafo, na mimi sioni huko mbali. Na mimi kazi yangu afaa nitekelezeshe ni wewe usevu. Ngambia sasa kazi yako utekelezeshe mimi ni sevu. Kaniambia wewe lazima usevu, wewe lazima uje huku bwana.
Lazima uokoke.
Kwamba Yesu anakuhitaji, unaona? Sasa hapo kidogo tukaanza kwa uvutano, kama mimi niliokoka tokea nilivyozaliwa.
Kwa nini?
Wewe unaokoka sasa hii? Mimi niliokoka nikizaliwa, sasa unaniambia niokoke sasa hivi vipi bwana? Mimi watu wanaonihitaji sasa familia yangu.
Unamaanishaje sasa?
Unaona kwamba hao ndo wananihitaji kwa wingi, shona.
Lakini
So wokovu niko nao.
sio hitaji Mungu.
Tokea nizaliwa niko na wokovu.
Sasa kwa nini uko na moyo mgumu? Kwa nini unakataa?
Sikuwa na moyo mgumu kwa sababu sasa ilikuwa kwamba tunavutana, unaona bwana wewe njoo bwana, lazima usevu bwana, kulingana na vile watu wanakujua kwamba ukibadilika itakuwa kio kizuri kwa jamii.
Kwa nini ulikataa?
Naambia kwamba sikukataa kwamba mimi si niliokoka tokea nilizaliwa, kwamba sijakataa. Na mimi kuokoka si kwamba niwe najituma katika nyumba ambayo mnasema ni nyumba za dini. Sio lazima niwe najituma pale ndio ili nikuonyeshe wewe wokovu wangu. Mimi wokovu wangu uko katika imani yangu. Na hakuna hata siku moja nitakayokuja kuambia bwana oh mimi nina save sijui nini na nini, unaona.
Imani na matendo.
Mimi kwangu kwamba ni imani na matendo, na imani yangu inajua kwamba hakuna binadamu yote atakonipeleka mahali isipokuwa Mwenyezi Mungu.
Imani,
So imani yangu mimi waga nimeweka kwa Mungu. Siwezi kuja kumwambia mzazi leo oh nina save sijui hivi na hivi na hivi. Mzazi hakuna chochote atakachoniambia ama atanisaidia nacho. So mimi namwambia Mwenyezi Mungu bwana, Mwenyezi Mungu bwana, niko na wewe, imani yangu iko kwako. Na ndio maana kila siku tunapata riziki
lakini unafaa kuproclaim with your mouth. Unafaa kulitangaza jina lake unapomwamini na useme kwamba unaliglorify jina lake bila kuwa na uoga kwake.
kabisa. Na jina lake kwamba simtangazii binadamu, kwamba jina lake bwana
Unafaa utangaze mbele ya binadamu, mkiri mbele ya binadamu.
ya kwamba sasa hivyo ndo watu wako. Ndio maana leo mzazi akinipa 10,000 lazima nimwambie Flash bwana, jana mzazi kanipa tenga 10. So kwamba sasa tunatangaza, tumefikia maisha ya kutangaza Mwenyezi Mungu kwamba tunamtangaza, na ndio maana tuko na imani na yeye, unaona.
Lakini Mwenyezi Mungu anataka umtangaze.
Hivi kwa sasa hivi tuko na manyumba tofauti tofauti ya dini, unaona, na manyumba tofauti tofauti ya dini watu wana mazingira yao, unaona bwana, ambao huwezi ingilia mazingira ya watu
Sawa. Kwa ufupi anachokwambia Sharama kwamba kwa yeye yuko na dini yake na imani yake.
kabisa kabisa.
Unajua, na anamwamini Mwenyezi Mungu. Tuachie hapo mtu.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.